Pia nawahakikishia kweli mechi ya pili sisi na Alliance ushindi ni lazima.
Ya, cha kwanza kabisa hali ya hewa kidogo ilisumbua ijapokuwa pande zote mbili.
Sio uwezekano. Tunaweza kuchukua kombe na kombe letu tunapeleka nyumbani. Timu zote nazoona hapa, hamna timu ambayo itakayenisumbua mimi. Maana timu zote nazimudu. Sema tu huyo hapa ni jirani, lazima mechi iwe ni ngumu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ayo, kama kawaida baada ya dakika 90 za mchezo wa DERBY tunaita ya Kariakoo bwana, tunaita DERBY ya Kempu R1 vs KM Tetezi bwana. Baada ya dakika 90 imetokea matokeo ni sare kwa sare, na maana hawajafungana. Kama kawaida tumeweza kubahatika kupata nafasi ya kuzungumza na goalkeeper wa mlinda mlango wa klabu ya KM Mtetezi. Tunao mazungumzo ya kuweza kuzungumza naye. Vipi hali?
Safi ndugu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mchezo umeuonaje kwanza?
Mchezo sio mbaya.
Sio mbaya. Matokeo 0-0, hamjafungana leo hii hapa. Una kipi cha kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama kwa muda huu?
Mashabiki zangu tu niwaombee tu ila samani kwa sababu jinsi ambavyo wenye walitegemea kuja lakini ndivyo sivyo.
Sivyo.
Kwa hiyo tu ningewaombeni tusubiri mechi ya pili.
Mechi ya pili. Wasema kwamba kila target ya mshindani huwa ni kushinda. Kwa upande wako wewe, kutokana na ambavyo imetokea ulikuwa na target ya kushinda lakini haijawa hivyo. Kwa upande wako una kipi cha kuzungumza pia?
Mimi sina mengi tu, bali tu niombe tu radhi kwa mashabiki wangu. Basi tu.
Asante sana. Na imani kwamba umeulinda mlango, ina maana haujatobolewa. Inabidi kupongezwa hicho kitu.
Asante sana.
Sasa tutakurudia habari yako ndugu.
Cha kwanza mimi naweza nikasema inshallah Mungu amesaidia sisi kupata hii draw. Ilikuwa kazi ngumu sana kwa sababu tulikuwa tumepigwa kadi nyekundu dakika mapema sana, lakini Mungu si Asumani kabisa ametutetea tukapata draw. Hii tunaomba radhi kwa mashabiki kama alivyosema mwenzangu hapo, na imani mechi inayofuata tutajitahidi tufanye vizuri ili tutoke na pointi tatu.
Pointi tatu. Sasa kwa namna ambavyo mashabiki wa R1 Sports walikuwa wanategemea kwamba leo hii hapa ina maana nyumbani patakuwa kuna vibe, lakini haijawa hivyo. Una kipi cha kuzungumza na mashabiki wa R1 Sports?
Cha kwanza naweza nikaomba radhi kwao, tulivyokuwa tumetegemea ndivyo sivyo, kwa sababu tumecheza mpira vizuri, tulivyocheza matokeo yamekuja. Yaani kwenye kushindana ni vitu vitatu: kushinda, kugawa, kushindwa. Lakini sasa matokeo imetoka matokeo mmoja tu, draw. Sasa naweza nikwambia washukuru Mungu kwa sababu kwa ile pointi tu moja hapa. Cha pili wavumilie tu, mazuri yapo mbele.
Sasa tunasema kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka. Kwa upande wako R1 KM Mtetezi walikuwepo na mpango wa kupata matokeo, ina maana muende na pointi tatu nyumbani pale, lakini haijawa hivyo. Una kipi cha kuzungumza na mashabiki wa KM Mtetezi?
Mashabiki zangu tu kama nilivyoongea mbele, bali naomba kabisa Mwenyezi Mungu ndo alitaka iwe hivi. Pia nawahakikishia kweli mechi ya pili sisi na Alliance ushindi ni lazima.
Wanasema kwamba mechi ya KM na RN Sports ina maana ilikuwa ni mechi nyepesi sana kwa upande na mujibu wa matokeo au mazungumzo ya KM Mtetezi, lakini leo hapa mmekwenda kugawa. Na imani kama Alliance huko unapoenda kwamba matokeo itakuwa ni rahisi sana kuyapata zile pointi tatu.
Ni kweli, kwa maana hii hapa ni DERBY. K1 R1. Hii hapa ni DERBY kweli. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu. Nimeshukuru Mungu kabisa kwa maana kwa matokeo kama haya DERBY haya, asante, lakini Alliance lazima ushindi upo.
Ushindi upo.
Ushindi upo.
Unadhani kitu gani ambacho kimepelekea nyinyi msiweze kupata matokeo?
Sisi kosa kosa sana.
Kosa kosa.
Kosa kosa kabisa.
Ina maana forwards kule, ina maana washambuliaji walikuwa wako vizuri.
Walikuwa vizuri, lakini muda wa kumalizia sasa ndio walishindwa sana kabisa.
Sawa, tuna na imani kwamba matokeo ilikuwepo ni nia na malengo ya R1 Sports Club. Una imani kwamba wewe kama goalkeeper unafikiri ni kitu gani ambacho kilipelekea nyinyi msiweze kupata matokeo?
Cha kwanza kitu ambacho kilisababisha tusipate ushindi ni matokeo kwanza yalikuwa amepangwa na Mwenyezi Mungu. Nisingeweza kusema kwamba mechi ilikuwa nyepesi kwa sababu na wenyewe wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Hicho ni kitu cha kwanza, na dakika ni 90. Siwezi nikatabiri matokeo hata kesho itakuwaje wakati sijui kesho nitaamkaje. Hiyo ni uongo, lakini na imani Mungu atakapotusaidia kesho inaweza ikawa sawa. Yangu ni hayo tu, naweza nikasema inshallah.
Mategemeo yako ni kwamba kombe tunalo au hatuna?
Kombe lazima.
Bwana, huyu ni mlinda mlango wa timu ya KM Tetezi. Anasema kwamba kombe lazima. Kwa upande wako, mwenzako anasema kombe lazima. Kwa upande wako?
Mimi kwanza siwezi nikasema kama ninavyosema, siwezi nikatabiri eti kombe lazima, ni uongo.
Ni uongo. Lakini Mungu atakaposaidia tukipata ushindi wa kubeba kombe vizuri, itakuwa inshallah.
Au vipi? Inshallah. Asante sana, shukrani kwa muda wenu. Bwana, jina nani?
Kwa majina naitwa Doxido Save Mendi Protector.
Protector. Asema ni screen protector wa, niseme ni mlinda mlango wa timu ya KM Tetezi. Bwana Maston, twende hivi tukutane na wale machipkizi bora ambao walikwenda kuonesha balaa lao kwa mchezo huu hapa wa dabi kubwa, dabi la Kempu. Dabi ina maana ni moto moto. Ina maana nikizungumza moto, ina maana sio moto wa kitoto, ina maana ni moto wa kikubwa zaidi. Bwana, namuona mtu mzima, ina maana namba 7 alikuwa na chachafya kinoma noma. Enzi zangu mimi nilikuwa natisha sana. Habari yako ndugu yangu?
Salama tu brother.
Mzima?
Mzima kabisa.
Wa kuitwa nani?
William Diata.
William Diata. Nikisema nimtape mimi utasema kwamba Chocho unapendaga sana kutapa. Mtu huyu hapa akasema kwamba anaitwa William Diata. Mwanangu, kwa mchezo jinsi ulivyokuwa, ina maana mashabiki wa R1 Sports walikuwa wanategemea kwamba leo hii hapa pointi 3 nyumbani tunaishi nazo, lakini haikuwa hivyo. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho kilipelekea nyinyi msiweze kupata pointi 3?
Ya, cha kwanza kabisa hali ya hewa kidogo ilisumbua ijapokuwa pande zote mbili, na cha pili ilipelekea sisi kupigwa kadi nyekundu, ndio ilikuwa sababu kuu kabisa. Ndio.
Ina maana mpaka mchezo unaisha, ina maana mko pungufu hivi.
Ya.
Habari yako ndugu?
Safi brother.
Anaitwa Tobwe na mnazoea kukuita hivyo. Waambie, sema nao.
Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi kama huu, maana kwanza tukutegemea kupata ushindi huu. Tutegemea tushinde. Kilichosumbua hali ya hewa nayo haijaruhusu.
Ina maana kwa namna matokeo yalivyotokea, ina maana pia hali ya hewa ilichangia.
Ya hali ya hewa ilichangia na kadi nyekundu tuliyopigwa ilitukosti, yani ilituingiza kwenye pengo kubwa kabisa.
Lakini mlipambana.
Tumepambana, si kawaida kupambana wanaume.
Sasa kwa namna ambavyo uliangalia mchezo, ina maana mashambulizi yalikuwa ni mengi kwa upande wenu, lakini matokeo hayakuja kutokea. Kwa upande wako nafikiri kitu gani ambacho kilipelekea nyinyi msiweze kupata matokeo?
Kwa upande wetu kilicho tukosti ni ile kadi, maana tungekuwa tupo sawa sawa kwenye soko tungekuwa tupo sawa. Ila sema ishatokea hiyo ile kadi ndio imetukosti, ilibidi tukate tulikuta tumekata uwanja, maana ushambulizi tulifanyaje? Tulipungua. Yeah.
Ina maana ilivyofikia kwamba mashambulizi yamekosekana, ina maana mkabaki kuzuia.
Ilibidi tuzuie maana hakuwa namna tena.
Kwa namna ulivyoonekana kwamba namba 7 mahiri kabisa, ina maana CR7 kwa namna moja tunakuita hivyo. Kwa upande wako, kutokana na matokeo ambayo tumeweza kupata muda huu au tuliokwenda kukutana nao muda huu, kwa upande wako unaweza kana kipi cha kuzungumza na mashabiki wa R1 Sports kwa kuwapa moyo ili kwamba tuweze kuwa na mategemeo kuona kwamba kombe hili hapa tunalo nyumbani?
Ya, mimi niwape moyo na wazidi kunisapoti kama hivi na wazidi kunipa ushauri. Ya, nitafurahi sana maana sisi bila wao hatuwezi.
Diata bwana, tuseme katika michuano iliyopita, kombe lililopita tulitoka mapema sana, lakini Diata ulikuwa na kosa kosa nyingi. Kwa upande wako katika ligi hii umekuja kwa utofauti gani?
Ya, kosa kosa wanasemaga kosa ndio mwanzo wa kujirekebisha. Kwa hiyo nilivyokosea nikaamua kujirekebisha na azidi kuwaaminisha kwamba msimu huu lazima nije na cha moto.
Bwana mlinzi wa timu ya R1 Sports, bwana huyu hapa, huyu jamaa huyu ana balaa lake. Ukimtazama unasema ni kijana mdogo ambaye kama ana umri wa miaka 14, 15, lakini ni mtu mzima handsome fulani hivi ambaye anapenda vitu vya ajabu. Bwana, tunataka utuaminishe mashabiki wa R1 Sports kwamba katika ligi hii tuna uwezekano wa kuchukua kombe au hakuna.
Sio uwezekano. Tunaweza kuchukua kombe na kombe yetu tunapeleka nyumbani.
Nyumbani na usiku.
Yaani
Labda kitu gani ambacho kinakupelekea wewe kuweza kujiaminisha kwamba kombe lipo nyumbani?
timu zote nazoona hapa, hamna timu ambayo itakayenisumbua mimi. Maana timu zote nazimudu. Sema tu huyo hapa ni jirani, lazima mechi iwe ni ngumu.
Kwambia adabu siku zote huwa ni ngumu.
So naambia mtoto waga atumii kali yako siku hiyo. Ndo kama na leo.
Mtoto atumwi dukani na akitumwa maelezo ni mengi sana. Kwa namna unavyoona kwamba kundi lenu linakuwa ni kundi ngumu sana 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 sana. Ukizungumzia kutokana na kundi ambalo mmekuwepo ni kundi ngumu. Kwa upande wako unaona kabisa kuna upenyo wa kusema kwamba leo tunafika final au nusu final?
Sio kuna upenyo, njia ipo. Ya, njia ipo.
Leo hapa hatujaona matokeo, na kawaida R1 Sports ina maana mechi ya kwanza lazima tupoteze. Ina maana tunaenda final, tunachukua kombe, au inakuwa ajabu.
Hiyo ni kawaida yetu, mechi ya kwanza tusipopoteza tunagawa. Ya pili kinachofuata ni unyama.
Bwana, unaweza kusema mtangazaji leo pengine kapewa pesa, lakini masuala ya kimichezo inabidi tuzungumze kimichezo michezo. Tuko na William, huyu jamaa namba 7 mahiri sana bwana. Huyu ndo anatupa maelekezo ya kutosha sana. Bwana Diata, Ongea na mashabiki wa R1 Sports, lakini pia wape salamu mashabiki wa KM Tetezi kutokana na mchezo jinsi ulivyokuwa.
Cha kusema ni kwamba wamshukuru Mungu mashabiki wa King. Maana ilikuwa sio poa. Yeah.
Wamshukuru Mungu.
Sio kwamba unajitapa, maana mechi ya leo kabisa nilikuwa natarajia kupata ushindi, ila tulivunja engo moja ndo ilikuwa ni sababu.
Na maana baada ya kuwa 9 wenzenu 10, na maana inavunja nguvu.
Ya, yani tulicheza wawili mbele wengine nyuma, yani tulichezea kama kuzuia hivi na ilitukosti sana.
Au vipi?
Ikawa ndo hivyo ya.
Kwa hiyo mashabiki wa KM Tetezi inabidi washukuru Mungu.
Iko hivyo.
Bala, kwa kumalizia, sema na mashabiki wa KM kwa kuwapa taarifa na salamu zako kabisa.
Ya mashabiki wa King M wamshukuru Mwenyezi Mungu sana tu. Maana leo walikuwa watoboi. Ilikuwa lazima rekodi yao niifute leo, ila imeshindikana.
Umewapiga mara mbili mfululizo.
Mara mbili mfululizo ilikuwa lazima leo nimpige na ya tatu.
Unyanyasaji.
So unyanyasaji, unyama.
Bwana, kama kawaida hao ni wachezaji wa timu ya R1. Ilikuwa ni dabi ya Camp Camp au vipi? Kama unavyosikia dabi ya Kariakoo, huku kwetu tunaita dabi ya Camp KM dhidi ya R1 Sports mabingwa. Hey, wewe. Bwana, wamezungumza vya kutosha mashabiki na wachezaji wa R1 Sports. Ina maana tukutane next time. Ciao ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.